Chimamanda Ngozi Adichie ni mwandishi maarufu aliyezaliwa Nigeria, anaishi nchini Marekani na ameorodheshwa kuwa miongoni mwa watu 100 wenye ushawishi mkubwa zaidi. Hiyo ni katika jarida la The Time. Msemo wake wa "We should all be feminist" ulitumiwa na mwanamuziki mashuhuri Beyonce na maandishi hayo yameandikwa kwenye mashati mengi tu kote duniani. Kwa miaka mingi ameandika riwaya, mashairi na hadithi nyingi fupi, na sasa kitabu chake kipya cha Dream Count kinaashiria kurejea kwake katika kuandika hadithi za kubuni baada ya kimya cha zaidi ya mwongo mmoja. Sasa wengi wanajiuliza kwa nini alikawia sana kuendeleza uandishi wake zaidi ya miaka 10 bila kuandika. Amezungumza na mwandishi wa BBC Emma Barnett.
I couldn't write for a while, and then I started writing again.
Sikuweza kuandika kwa muda, kisha nikaanza kuandika tena.
Unadhani ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakuzuia?
What was it, you think? What was the block?
This is what I tell myself to feel better.
Hivyo ndivyo ninavyojiambia ili nisikie vizuri, kwamba wakati mwingine unapotaka kubuni jambo inakuwa vigumu, na pengine hilo ni jambo zuri kwa sababu labda haipaswi kuwa rahisi.
That sometimes when you want to create, you don't, and that maybe this is a good thing because maybe it shouldn't be easy. Maybe creativity should come with difficulties to somehow make it deeper.
Labda ubunifu unapaswa kuja na changamoto zake na kuifanya iwe na maana kubwa zaidi.
This is all to cheer myself up.
Hii yote ni kujipa moyo, lakini naweza kukuambia kwamba wakati nilipokuwa siwezi kuandika, nilipata hofu sana.
But I can tell you that when I could not write, it was terrifying. I thought, what if I never write again? But I can tell you that when I could not write, it was terrifying.
Nikawaza, itakuwaje ikiwa sitaweza kuandika tena?
I thought, what if I never write again?
And at the same time, in this period, you become a mother.
Na wakati huo huo katika kipindi hiki ukawa mama. Bila shaka hili lilikubadilisha pia kidogo.
That does something to you, of course, as well.
It does, it does. Actually, my block, and I don't like to use that expression because I'm too superstitious, happened when I became pregnant.
Ndiyo, kwa kweli hali hiyo ilitokea wakati nilipopata ujauzito. Mambo yalibadilika na sina uhakika kama ilikuwa kisaikolojia tu, lakini kuna mambo fulani yaliweza kubadilika.
Something just changed. And I'm not sure that it was just entirely psychological, but something changed.
Nadhani tunapaswa kuzungumza kwa uwazi zaidi kuhusu masuala ya uzazi na malezi.
I think we should talk more openly, more honestly about what motherhood is, how wonderful and glorious it is.
Ni wazi uzazi una sifa yake na ni jambo zuri sana, lakini pia inakuja na mabadiliko mengi kwa mwanamke. Ni mzigo mkubwa sana kwa mwanamke.
Dream Count tells a story of four women's lives interconnected, and you go into great detail about their stories, but it's also very visceral at times about women's health.
Kitabu cha Dream Count kinasimulia maisha ya wanawake wanne yaliyounganishwa na unaelezea kwa kina kuhusu maisha yao, lakini pia kinazungumzia sana wakati mwingine kuhusu afya ya wanawake.
But it's also very visceral at times about women's health.
It's interesting how little of literature is about women and women's bodies, women's sort of physicality.
Inasikitisha jinsi kuna vitabu vichache sana vya fasihi vinavyohusu miili ya wanawake na umbo la wanawake.
I think the greatest gift that I've had as a person in the world is to be a mother.
Nafikiri zawadi kubwa zaidi ambayo nimekuwa nayo duniani ni kuwa mama.
But I also think it's important that literature, engage with it in a way that's visceral and true and possibly uncomfortable.
Lakini pia nadhani ni muhimu kwa uandishi wangu kuwa na maudhui ya ukweli na yale ambayo sio rahisi kuyazungumzia katika jamii.
You are now also the mother of sons, also the mother of sons.
Na sasa wewe pia ni mama wa wavulana kama tulivyosimulia awali.
Ndiyo.
I am indeed.
How are you going to avoid that cage of masculinity that you talked about?
Utaepukaje maswala ya kiume ambayo umeyazungumzia?
Well, I'm determined to raise
Naam, naazimia kuwalea wawe wanaume wazuri.
just thinking about how to make them never feel entitled to women's bodies.
Ninawaza tu jinsi ya kuwafanya wasijione kuwa na haki kwa miili ya wanawake.
I think in general, we could argue that little girls now have women in public life that they can look up to, women who, in my opinion, are kind of wholesome role models.
Nadhani kwa ujumla tunaweza kusema kwamba wasichana wadogo sasa wana wanawake katika jamii ambao wanaweza kuwaangalia kama kielelezo chema.
And so little girls can say, I want to be like that.
Wanawake ambao kwa maoni yangu ni aina ya vielelezo vyema, na wasichana wadogo wanaweza kusema nataka kuwa kama mtu fulani.
I don't really think boys have that. What it means is then that this space is occupied by just obnoxious characters and ideas.
Sidhani kama wavulana wana jambo kama hilo. Hii inamaanisha kwamba nafasi hii inachukuliwa na aina fulani ya watu wenye mawazo mabaya, na ninatamani kwamba wanaume wema wanaweza kusimama wima na kutambuliwa.
And I wish that the good men would stand up. I really do believe that in the way that we make culture, culture doesn't make us, we can actually remake a masculinity that is compatible with equality, masculinity that is compatible with equality.
Kwa kweli ninaamini kwamba tunaweza kuunda taswira nzuri ya wanaume walio na maadili, na hili linawezekana.
It can be done.
In most African countries, booksellers have to import books like yours, and weak currencies can make such books expensive and therefore out of reach for many of yours.
Katika nchi nyingi za Kiafrika, wauzaji wa vitabu kama vyako wamelazimika kuagiza vitabu kutoka ng'ambo, na sarafu dhaifu zinaweza kufanya vitabu hivyo kuwa ghali na hivyo havisomi na watu wengi.
And weak currencies can make such books expensive and therefore out of reach for many.
Una maoni gani kuhusu hili? Je, linaweza kutatuliwa vipi?
What do you think of this? How can it be solved?
Je, umekuwa ukilifahamu swala hili?
Have you been aware of this issue?
Oh yeah, and it is being solved. I have Nigerian editions of my books.
Ndiyo, na linatatuliwa. Nina matoleo ya Nigeria ya vitabu vyangu.
I have a wonderful Nigerian publisher. And so my books are, the Nigerian edition is relatively affordable in Nigeria and available.
Nina mchapishaji mzuri wa Kinigeria na toleo la Kinigeria linapatikana kwa bei nafuu nchini Nigeria.
So we're not importing books.
Kwa hivyo hatuagizi vitabu kutoka nje.
And actually across the continent, there are independent publishers who are doing this.
Na kwa kweli katika bara zima kuna wachapishaji huru ambao wanafanya hivi pia.
If you import books, it just means that automatically books will not be available to a large percentage of the population.
Ukiagiza vitabu kutoka nje inamaanisha kuwa vitabu havitapatikana kwa asilimia kubwa ya watu.
And when I started writing, it was very important to me to be read in Nigeria, in Africa.
Na nilipoanza kuandika ilikuwa ni muhimu sana kwangu kwa vitabu vyangu kusomwa Nigeria na barani Afrika.
And so having my books published by my Nigerian publisher and also by other smaller independent publishers across the
Kwa hivyo kuona vitabu vyangu vikichapishwa na mchapishaji wangu wa Nigeria na pia na wachapishaji wengine wadogo kujitegemea katika bara zima kama vile Zimbabwe, tunabadilisha hili.
continent, Zimbabwe, we're changing it. It is changing, and it will continue to change
Bila shaka mambo yataendelea kubadilika, kwa sababu moja ya mambo mazuri ambayo yametokea katika ulimwengu wa fasihi katika bara ni watu kujitolea zaidi, kwa sababu tunajua kuna Tatizo na wakati mwingine ni makubwa sana, lakini watu wanafanya mambo, na mchapishaji kama wangu nchini Nigeria ni mfano mzuri wa hilo.
because there's one of the wonderful things that's happened in the literary world on the continent is a kind of sort of this surge Of doing, because we know that there are problems and sometimes they're quite huge, but people are doing things, and a publisher like mine in Nigeria is an example of.